Kwa majina anaitwa Maximilian, lakini mwanzo nilikuwa naitwa Zalau kwa wale wengi waliokuwa wananifahamu kipindi bado naishi kwenye ushirikina na uchawi. Baada ya kuokoka na kumrudia Mungu nikaitwa Maximilian. Lakini siku hii ya leo nimeona ni vyema sana nije nizungumzie madhara ya watu kuto kutambua siku zao za kuzaliwa. Wako sehemu nyingi sana wanakutana na vikwazo vingi sana bila wao kujua au kufahamu nini chanzo cha wao kufilisika au kupoteza kabisa taswira ya maisha yao. Ni kwa sababu hawajui kutunza siku zao za kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa ndiyo imebeba maisha yako wewe binadamu uliye hai. Siku ya kuzaliwa. Hata tukikumbuka kwenye Biblia pia, Yesu siku aliyozaliwa wale mamijusi walifuatilia nyota yake. Sio sisi tu binadamu. Hivyo ni vyema kuitunza siku ya kuzaliwa. Na hilo tatizo liko sehemu nyingi nyingi sana. Hawaambiwi madhara ya kuto kutunza siku yako ya kuzaliwa. Zaidi tu utasikia tu watu wanazungumzia akishuka kimaisha, anazungumzia tu nyota, lakini nyota sio kitu kinachoweza kumuondoa huyu binadamu kwenye taswira ya kufilisika au kutokuwa na tageti nzuri au kukataliwa na jamii au kutokufanya maisha mazuri. Haimpelekei hivyo. Ila siku ya kuzaliwa ndiyo yenye uwezo wa kukuharibia. Kimfano, kufanya happy birthday. Unapofanya happy birthday unakaribisha wachawi waje waichukue siku. Nyota huwa haiharibiwi kwa binadamu. Umezaliwa Mwanza au Shinyanga, umekuja kuishi Dar es Salaam, mtu hawezi kuharibu nyota yako kwa sababu hakufahamu. Lakini unapoitangaza siku ya kuzaliwa unakuja kuharibiwa. Kwa lugha wakati nikiwa kule tunaita unaharibiwa furuji. Furuji ni kipato. Mtu anapoichukua siku ya kuzaliwa, kimfano tukichukua tarehe 18 ya mwezi wa 11 mwaka 2019, nikiipiga mara tatu nitakuja kupata 666. Huyo mtu ni rahisi kumuharibia. Siku ya kuzaliwa ina maana sana, na kama mtu anaifahamu siku ya kuzaliwa na madhara yake, hawezi kufanya happy birthday, hawezi kufanya. Sasa unapotangaza siku ya kuzaliwa unakwenda kutafuta shida. Vitu hivi vitatu huwezi kuwa navyo ndani ya jamii hii. Cha kwanza, huwezi kuwa na kipato kabisa. Kitu cha pili, tulikuwa tunakwenda kuharibu ile taswira ya wewe yani kukubalika kwa watu. Tatu, ulikuwa huwezi kufanya kitu chochote kile ndani ya hii jamii. Hizo ndizo tekniki tulizokuwa tunazitumia wakati bado niko kwenye uchawi. Na ndio maana leo nimeona ni vyema sana nije niwaambie ukweli. Wengi wanalalamika, mimi na maisha mabovu, mimi sipati kazi, mimi siajiriwi. Shida kubwa ni siku ya kuzaliwa ndiye imebeba password yako wewe ya maisha yako. Hivyo ndivyo ilivyo. Kama unapenda maisha mazuri, tunza password yako, tunza siku yako ya kuzaliwa, utafanikiwa lazima. Mshirikishe Mungu. Unapotaka kumshukuru Mungu kukufikisha ile siku, basi nenda kanisani kafanye ibada ya ndani ya moyo wako, sio kwenda kuitangaza kwenye vyombo vya habari, kwenda kuitangaza kwenye social media, mara Facebook, mara kwenye magazeti. Hiyo unakwenda kushusha hadhi yako kwa sababu ya siku ya kuzaliwa. Mimi kama mtumishi wa Mungu, baada ya kuishi muda mrefu kwenye uchawi, nimeona ni vyema niwaambie ukweli, na huu ukweli hamtoweza kuupata mahala popote. Ni kwa sababu haya maisha ninayokuambia ndiyo maisha niliyoyaishi ndani ya miaka 35. Na washauri vijana, unapoamua kutangaza siku yako ya kuzaliwa, amini la kwamba umekwenda kuangamiza maisha yako wewe ya maisha yote utakayeishi ndani ya dunia hii. Unakwenda kwenye social media, unaandika maneno au unajaza detail ya kweli. Mimi nimezaliwa tarehe 12 mwezi huu, alafu ni sahihi. Hiyo nyota ulionayo huwa inauzwa. Na wako watu kwenye mitandao huwa tunatafuta siku za kuzaliwa tu. Tulikuwa tunatafuta hivyo. Tulikuwa tuna makundi makubwa ya watu wanaingia kwenye Facebook, wanaingia kwenye Instagram. Tulikuwa tunawaajiri, tutafutieni siku za kuzaliwa. Tukishapata tunakwenda kuuza. Watu wanaotaka kuwa maarufu, watu wanaotaka biashara zao zikue, wanatumia siku zenu za kuzaliwa. Wako wengi. Baada ya kutoka na kumrudia Mungu, nimeona sasa ni wakati sahihi wa kukwambia wewe kijana unaitangaza tangaza siku yako ya kuzaliwa kwenye mitandao ya kijamii. Ni vibaya sana, unaangamiza maisha yako ya leo na ya baadaye na ya familia yako. Utakuwa na uzao uliolaniwa na ulimwengu huu wa mwili. Ulimwengu huu wa mwili una mambo mengi. Unaweza kaona tu hii ni Facebook, ukaandika jina lako sahihi, ukanadi siku yako ya kuzaliwa sahihi, ukaandika siku saa sahihi, na bado unaikazia kwenye happy birthday siku sahihi, unawakumbusha mpaka saa sahihi. Ile siku kaka inauzwa. Wewe kijana unanitazama hapa, utakapofanya hivi, tambua la kwamba siku hiyo tayari imekwisha uzwa. Tulikuwa tunachukua siku hizo nyingi na wengi tayari wameshafilisika, kiwango chao cha maisha hakikuwa vile, lakini leo hii wako wamefilisika, wamechoka. Sasa kama ulishawahi kufanya hivyo, basi ni vyema sana kimbia haraka kwa watumishi wa Mungu waje wakukomboe hapa ulipo. Nenda kaonane na watumishi wa Mungu wakuongoze sala ili ya kuikomboa siku yako ya kuzaliwa. Nenda ukafanye ibada ya kukomboa siku yako ya kuzaliwa kama ulishawahi kufanya hivyo. Wengi wameharibika sana. Mimi huwa naumia na wakuta mabinti wengi walishafanya happy birthday, leo hii tayari zimeshachukuliwa, wao wamebakia makopo. Dada anafanya ukahaba yeye mwenyewe akikaa baadaye anajiuliza kwa nini mimi kahaba? Hapendi, lakini tayari yeye ni kopo, siku ya kuzaliwa imeshachukuliwa. Kijana anaelekezwa, haelewi, haelewi kabisa, ameshakatwa ufahamu kwa kuinadi siku yake ya kuzaliwa. Ameshakatwa. Mtu anapochukua siku ya kuzaliwa amebeba taswira yako yote. Huwezi kujitambua, wazazi wako watahangaika, watapambana, lakini huwezi kuelewa na wala huwezi kufanya maisha mazuri. Tunaona wadada wanahesabiwa wagumba, wapo, lakini siku zao za kuzaliwa zimekwisha chukuliwa, hawezi kuzaa. Huwa anapochukuliwa siku ya kuzaliwa, moja, huyu mtu anaweza kaenda kuchukuliwa ndatila. Ndatila ni kufungwa siku kabisa za kupata siku zake, au akaenda kufanyiwa liholela. Liholela kwa maana anakwenda kupata period mfululizo. Akawa na bidii sana, akaenda hospitali akapima, akaambiwa uzazi unao. Akaenda huko akahangaika, mume akapimwa, mbegu unazo, lakini hawezi kupata mtoto. Siku ya kuzaliwa imeshabebwa. Au mdada anaweza akawa na mchumba amependana naye sana, tayari siku ya kuzaliwa imeshachukuliwa, mchumba anakimbia, anakuona wewe takataka. Siku ya kuzaliwa ina mambo mengi sana. Mimi wakati nikiwa kule bado mchawi, tayari nimefanya hayo. Nilikuwa siwezi kufanya hivyo, ilikuwa lazima nitafute kwanza siku yako ya kuzaliwa. Nataka nikwambie kitu. Kama mtu haijui siku yako ya kuzaliwa, haijui saa, basi hawezi kukuloga kabisa. Hawezi kukuloga. Hawezi kukuloga. Na huwezi kulogwa kama hujaitangaza siku yako ya kuzaliwa. Kamwe. Huwezi kulogwa. Mtu hawezi kukuloga kichaa kama hujaitangaza siku yake ya kuzaliwa. Huwezi kupata kichaa. Ndio maana hata kipindi niko kule, mtu anapokuja, bwana, mimi naomba huyo awe kichaa, ni lazima nimwambie Tafuta siku yake ya kuzaliwa. Unamuuliza, hebu mpeleleze. Ana mtandao wa kijamii Facebook. Tunaingia tunatafuta humo. Sio mwenyewe umejaza. Wewe mwenyewe unawakumbusha watu. Unakumbusha wachawi. I say, hebu funguka. Usifanye happy birthday iwe siri yako wewe na Mungu wako. Usifanye happy birthday. Shika nadhiri yako wewe na Mungu wako. Unapoona napaswa kumshukuru Mungu, basi nenda kanisani kafanye ibada ya kukomboa siku yako ya kuzaliwa au kumshukuru Mungu pale alipokufikisha. Sio kwenda kuitangaza ovyo.